Kuwa na manufaa kama kupunguza msongamano ya magari jijini, kusawazisha nauli kwa abiria na kupunguza utepetevu wa maadili kwa baadhi ya madereva na wautingo wao.
Sekta ya matatu nchini kwa muda mrefu imekumbwa na matatizo si haba. Kutoka misongamano ya magari ndani ya jiji la Nairobi na uchopozi katika vituo vya magari ya umma. Aidha, utepetevu wa maadili katika baadhi ya madereva na utingo wao pia ukishuhudiwa. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya kumejengwa kituo cha mabasi yote jijini Nairobi, almaarufu Green Park Terminus. Hadhi yake inamithilishwa na kituo cha ndege. Utaratibu wa magari na abiria kuingia na kutoka ni wa kipekee, lakini manamba ambao hutafuta lishe katika sekta hii ya matatu wataenda wapi? Je, mradi huu ni wa kuwapokonya wengi wa vijana hawa kazi?
Kutakuwa na hii screen kubwa ambao itaweza kuita watu kulingana na gari ambayo imeingia kwanza, sio kulingana na sako ambayo imeingia kwanza. Ni gari. Hapa tunaangalia magari wala sio masako. Hata sako yako ukifungua leo na uende upate sako ambayo ilikuwa imekaa katika industry hii miaka hata 30, bado utabeba mahala pamoja na mtabeba nyinyi wote. Na hatutasema ya kwamba Manyanga ndio itabeba watu excess ama itabeba watu hata ama itabeba watu wote watabebwa kulingana na sheria ambayo imewekwa.
Mimi naweza sema katika mradi huu kama sisi tuko mama laini ya mbele, na tumeona katika ile mikutano ambao tumeenda tangu hii mradi ianze, wamama wamehusishwa kabisa.
Kina mama pia hawajaachwa nyuma katika mradi huu wa Green Park Terminus. Naibu mwenyekiti Angelica akisema kuwa kina mama wa kuchuuza watapata nafasi ya kuuzia bidhaa zao. Aidha, nauli kwa abiria itasawazishwa kwa kila gari.
Hii ni mpango ambayo itafanywa na njia itatafutwa. Hii land yote hata yangu hata yako mahali uko na title, serikali ikitaka hiyo mahali itakuwa ya serikali, kwa maana ni nani anakupea cheti cha kuhifadhi hiyo kitu? Ni serikali. Kwa hivyo tunaweza omba kama watakuwa na problem watafutiwe mahali kwingine wapewe nje ya Nairobi, ama mpangilio wa watu wa matatu, kwa maana sasa hawawezi kuzuia. Hapa kumetumika mabilioni mingi sana ambayo imetumika hapa. Hapa ni mahali watu wengi sana watapata riziki yao.
Lakini eneo mradi huu umejengwa kuna maafisi kadhaa kama afisi ya ubalozi ya Uingereza wanaotoa tetesi kuwa mradi huu utaongeza kelele na ukosefu wa amani katika utendakazi wao. Suluhu ni ipi?
Stage. Hii stage hakuna gari itaingia bila TLB. Hii stage hakuna gari itaingia bila insurance. Hii stage hakuna gari itaingia bila miguu. Ikiingia bila miguu, kuna polisi pale inashikwa inawekwa hapa. Mpaka ulete hiyo mguu uweke uende. Ukiingia kwa hii stage lazima uwe na governor. Tunataka kusema discipline ya Michuki itarudi.
Misongamano ya magari katika jiji kuu la Nairobi limekuwa donda ndugu, na iwapo Green Park Terminal ama mradi huu mpya utasaidia katika kumaliza misongamano hiyo, ni jambo ambalo hata sisi hatujajua. Muda pekee ndio utapata kutusaidia.